The Playlist.
Lulu Diva, inakuwaje?
Ah, inakuwa poa sana, inakuwa poa sana.
Leo tufanye vitu serious sana. Kama nilivyosema, we having a good time.
Yes, yeah. We are having fun.
Party flani hivi, get together.
Yeah.
Yeah, we got Amstel, Heineken, Virginia Black, Diamond Karanga kama Nat kizazi hivi.
Yes. Yeah. Yes.
Kwa wale pia ambao kama alcohol hazisomi, so we got Coca-Cola, we got Mac Juice ya kizazi sana, yeah.
Coca-Cola.
So shout out to Heineken, Amstel, Diamond Karanga, Coca-Cola, Mac Juice and everybody ambaye amesupport here. So 2017 imekuwaje kwako?
2017 kwangu umekuwa ni mwaka ambao naweza nikasema namshukuru Mwenyezi Mungu, na pia actually sio kusema kwamba ni surprise, ila umenionyesha kwamba mimi ni mkubwa.
Yeah.
Aidha kama nilikuwa najiona ni mkubwa, lakini sikuwa nimefikia to that extent, lakini nimeweza ku take, yani nimeweza kupata mashabiki wangu mimi kama Lulu, na mziki wangu umeweza kukubalika, nimeweza kusogeza mziki wangu bila collabo nyingi, yani sio bila collabo.
Bila collabo nyingi ukiachana na ile Barnaba.
Yes, kama ile ambayo nilitoa na actually kama ile collab ya Barnaba pale kwa bado watu hawakuelewa Lulu anafanya nini.
Yeah. By the way, The Playlist ilikuwa show ya kwanza kukupa interview yako ya kwanza kwenye radio.
Yes, nakumbuka.
Yeah. By then. Yeah.
Yes, by then. Kwa hiyo nadhani kipindi kile nilikuwa kila mtu anaona Lulu kwamba amefanya kazi na Barnaba, Barnaba ndo amembeba. Lakini from that day nikaona imepata hasira, nikasema sasa hivi let me do me mwenyewe bila kumshirikisha mtu, ili niweze kuprove watu wrong na kuweza kuonyesha kwamba kweli I'm serious with this. And though management pia kwa bado ilikuwa hajapanga kwamba kuhusu masuala ya collab. Kwa hiyo niliweza kufanikisha na nimefanya mwenyewe as a solo artist mwenyewe. Kwa mwisho wa siku kazi zimekubalika na zimeenda zimefika mbali. Unaweza ukaona kwamba mwaka huu nimeweza kufika Nairobi, nimeweza kufika, yes, nimeenda kwenye media tu Nairobi, nimeweza kwenda South Africa, nimeweza kwenda sehemu tofauti tofauti, Mombasa huko.
Yeah, ulienda kwenye media tour.
Kwa hiyo hiyo imenionyesha kwamba Lulu, now you grown up, unakuwa. Na naweza nikaona kabisa kwamba mwaka unaokuja wategemee vitu vizuri, kwa sababu tayari nimeshapanga, nimeshatafuta ile sehemu ambayo nilikuwa ni sasa. Mtu ambaye alikuwa anatafuta sehemu ya kukaa kashapata, sasa amekaa, anaanza sasa kufanya vile vitu vyake. Kwa hiyo kuanzia mwakani wategemee kazi nzuri, and though kuanzia mwakani collab za ndani na nje zitaanza kutoka.
O collab kwa zitaanza kuhusika.
Yes.
Nani na nani umefikiria kufanya naye?
Ni wasanii tofauti tofauti.
Ndio, nani na nani? Ndio kama nilivyosema, tunafanya review ya 2017 na kuangalia 2018 vitu gani ambavyo watu wategemea and stuff like that.
Yes.
So collab zinategemewa.
No. Yeah.
Tayari umeshawagusa baadhi ya watu or something?
Wategemee collab ya maybe WIZKID. Yeah.
WIZKID.
Yeah.
I like that. Mlikutana by the way Nairobi, Kenya na WIZKID.
Yeah.
Mliongea that time, eh?
Yes. Yeah, he used to be my friend. Lakini tulikuwa tuna chat muda mrefu kidogo.
He used to be your friend alafu mkatemana.
Yeah.
Okay. I like that. Kitu gani ambacho kiliwatemanisha sasa?
Nadhani we was just chatting as a friend, na kukutana naye ilikuwa ni kwenye ile party. Nakumbuka Diamond alifanyaga party, ilikuwa ni Mwanza kama unakumbuka Mwanza, akawa WIZKID alikuja kuperform kwa alifikia huku na ndio wakasafiri wakaenda Mwanza. Kwa that ndio nilianza nilionana naye kwa mara ya kwanza for the first time. Bongo wako wengi ambao pia nawafikiria, lakini nilikuwa natamani sana kuja kufanya collab na V Money.
V Money, Vanessa Mdee.
Yes, yeah.
I like that.
Yeah.
Sawa. Kwa mara ya kwanza leo ataongea manager wa WIZKID, yeah? I mean wa Lulu Diva. Hey.
Sio mbaya, sio mbaya.
Au ndo Heineken amesha.
Sio mbaya.
Yes, kwa mara ya kwanza manager wa Lulu Diva, Msigwa. Inakuwaje mzazi?
Fresh kabisa LilOmmy.
Sawa, Lulu Diva anakusumbua sana kufanya naye kazi 2017, eh?
Hey, wasikwambie mtu kumanage diva. Kwanza lazima kwanza na uwe gentleman kidogo.
Yeah.
Yeah.
Siwe kavu kivile, unajua zile she's kind of baby things.
Yeah.
So lazima uweze ku baby nyingi sana kudeka nini, kwa lazima ujue who she is, then ujue namna gani unaenda naye sawa.
Baby baby mingi sana. Oh yeah. Ya kizazi sana hiyo.
Yeah man. Sana sana.
Kwa kifupi sana mli hook up vipi na Lulu Diva and stuff like that?
Lulu Diva nadhani kwa mara ya kwanza nikutana naye akiwa ametoa ngoma yake ya kwanza na Barnaba. Ngoma yake ya pili anaanza kuachia Usimwache. For the first time Lulu tukaanza kufanya naye kazi as our artist chini ya Born to Shine, lakini from there mpaka leo, kuanzia Usimwache mpaka ngoma yetu ya mwisho Give It To Me, we are on moja ya strategies ambayo tumeziweka mwaka ujao, we want to kill it.
Oh yeah, ya kizazi sana, haina noma.
Yeah. Sana sana.
Kuna chochote kile ambacho labda ungependa kushare faster faster before we go?
Kitu cha msingi tu ni kwamba watu wajiandae mwaka 2018. Yaani mwaka 2018 Yani ni vitu vikubwa vinakuja upande wa Lulu Diva. To be honest, mimi nimefanya naye kazi tangia anaanza mpaka hapa alipo, na I can see the future of her. So watu wawe tayari, hatawaangusha, I promise that.
Kizazi sana.
Yeah.
Sawa, endeleeni kuenjoy hizo Amstel, Heineken, Virginia Black, Mac Juice, Coca-Cola,
Big time, big time, big time, homie.
Okay.
Diamond Karanga, you name it, yeah. Yes, pia niko joined na washikaji wa Heineken, tapiga nao story after to enjoy kwanza ngoma mbili tatu kama nilivyokuambia leo tunapiga story kidogo. Lulu, before you go, I wanted to forget you. How is your new relationship going on, by the way?
Wait. New relationship. Nah.
Na Mavokoda.
Oh, na Rich.
He's treating you so good. Siku ile wakati nafanya interview na Rich Mavoko hapa, ulimleta, alikuja hapa.
Yeah.
Wewe ndio ulimleta.
Yeah. Gari yake ilikuwa inasumbua.
Gari yake ilikuwa inasumbua.
Yeah.
Lakini pale WCB kuna gari nyingi sana pale.
Yeah, lakini aliniambia kwamba hiyo siku kulikuwa kuna shooting.
Baby akimleta itakuwa vizuri zaidi.
No, by the way pia nilikuwa nahitaji kuonana naye, so that's why nikaenda nikampick nikamleta. Yeah. Is it bad labda?
No, it's good. Inaonyesha how serious the relationship is.
No, there is no any relationship, just a friend, a close friend.
Nimekuzimia mic, ulikuwa unasema?
Nasema pia ni caring tu. So unajua wasanii kwa wasanii mnajaliana.
Meneja ananitengeneza.
Yeah, that's it. Yeah.
The Playlist.